Ni mgonjwa? Hakuna kitu anaugua. Ule anaugua uwizi.
Oh my God.
Zile vitu zote ameiba, anapiga hivi darubini, hata alali. Hiyo ndio ugonjwa inasumbua Ruto. Ruto is not sick. Oh.
Jesus.
Greedy. Hiyo ndio ugonjwa inamsumbua. Mtu amekuwa president juzi hana nywele, nywele imepotea. It's being caused by lack of sleeping. You don't sleep at night. Anafikiria zile pesa ameiba, mali amezieka.
Do you know who you're talking to?
Kujeni mnishike. Hata nini upepo ikikuja inapita na yeye. Hii dakika 2 tumeweka Ruto president, ameshtuka. Watoto wake wote ni pilot.
What?
Wanaendesha nini? Helicopter.
Ulisikia wapi?
Pesa iko na Wakenya wa kawaida wanalala njaa. Mimi nikitetea Ruto, mimi anatieno. Anatieno. Nijikute. Na Ruto tutamtoa, mtu atamreplace hatujui ni nani.
Kichwa yako iko sawa, you man?
Kenya itabaki asanda.
Yesu!
What did you say?
Empty. Tutatafuta mtu atakaa kwa hiyo kiti baadaye. Hatutaki kujua.
Allah. Allah.
Atatoka. Sisi ndio tuko.
What?
Na hizo pesa zake zote atatoka.
Hakuna.
Wekeni macho. Mwambieni nimesema atatoka. Tuko ready kukufa. Atatoka.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Watu wanateseka, hata fadhali ukazikwa. Ya Kenya, hata mtu wa graveyard anakaa vizuri kushinda mwananchi ya kawaida. Kenya afadhali ukufe uzikwe. Hakuna raha. Watu wanateseka.
Tuhusu.
Sasa afadhali hata ukae graveyard. Uko tu vizuri, hauna stress.
Okay.
Now your head correct.
Na watu wengi watasimamia hizo bullets.
Look at you. Eh?
Ngojeni mtaona.
God forbid.
Yaani tumefika karne ya afadhali ukufe. Because there is nothing to live for.
Surely. Surely.
There is nothing to live for, I swear. Watu wamechoka bana. Hata afadhali ukuwe maiti. Things are bad.
Yes, tumia akili bana.
This man.
Kama wewe hujui vile kunaenda huko, usiongee. Watu watakula tear gas. Roho safi, na waambieni, ngojeni mtaona. Raila is gone.
Oh, poor child.
Raila mwenye alikuwa nusu mkate nusu kapeti.
What?
Nusu mkate nusu kapeti hayuko. Watu watakubali kukula hizo tear gas. That is the state of the nation.
Nani naeleza wewe?
Baba Abiy ajitayarishe because Baba Rai Abiy amefanya 70% of Kenya ikue goons.
Surely. Surely.
Ikue thieves. When you don't have nothing to eat, you will be a thief. When you don't have a job, you will be aggressive. You will be hopeless.
Exactly.
And you will be out for war. That is what Ruto has made Kenyans to be. 70% of Kenya is crying. There is no good outcome for Ruto, I promise you. Hakuna.
Soea hiyo sauti.
Ni kubaya.
Soea hiyo sauti.
Na election ikiwa karibu, ahamishe familia yake.
Jesus.
Juu watu wamekasirika. People are angry.
Mimi nitawanyorosha mbaya sana.
Nothing to smile about. Ruto amesaidia watu na nini?
My friend.
Ametusaidia na nini?
Why are you asking me a simple question like that?
I've never seen such a useless president all my life. The most useless thing That has ever happened to Kenya is Ruto.
Ai. Ai, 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 ai.
Mwambieni nimesema akuje anishike. What Mr. President, Mr. Ruto, hata sio Mr.
Noma si noma.
Nimesema ni Ruto.
Mungu ni nani? Hapo ndio tuko.
Shut up. Usipoinamisha nitakupiga kofi.
Hiyo Mr. Nimekuachia wewe umuite hivyo.
He, Nyako sasa amekuwa akisikizia hii maneno 18. Leo ameamua kutuelezea ni nini inafanya Uncle Sam nywele ishe kwa kichwa alafu a reduce in size. Kwanza anasema Uncle Sam haja lose weight, ame reduce weight, yani ame reduce. Kwanza anasema mtu ame lose weight ndio weight imepungua but ako healthy. Kukuwa healthy haimaanishi umenona. So Nyako anasema kitu inafanya Uncle Sam hata nywele inaisha kwa kichwa ni stress. Na anasema hii stress inatokana na ile tax ameweka kwa Wakenya. Nyako anasema kitu inapatia huyu jamaa wasiwasi ni zile pesa zenye amechukua ameziweka mahali. So yeye ni kama hayuko comfortable ya kwamba hizo vitu ziko safe. Cause Nyako anasema how comes tumechagua mtu juzi na sahii hata nywele hana kwa kichwa. Unaona? So Nyako anasema ni stress, hata si yenye Gachagua alisema, si yenye ati Uncle Sam alisema kitu inafanya na reduce in weight ni gym na kupunguza chakula. Nyako anasema ni stress na kutolala usiku. Kwa sababu anasema ile stress huyu jamaa ako nayo inamlima hadi inampatia sleepless nights. Anyway, tukiachana na maneno ya kukonda na stress na politics za matusi. Sasa Junet Mohamed ni kama ameambiwa kwamba ODM lazima icheze chini, ipunguze miendo. Kozi kuongea ameongea, anasema ati hakuna kiti hata moja ODM itawachia UDA.
We will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM itabaki na ODM.
Can you go straight to the point?
Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza basi, kama mkilete mchezo, sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja.
We don't care.
Usicheze na sisi bana, na usitishe ODM, usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika.
Maneno ya ODM hatutaki kusikia saa hii. Kama wako na shida na watu wao wenye wameungana nao, hiyo ni yao. Sisi tunawangoja tupatane nao kwa debe 2027 ndio wajue kweli ni kama hiyo ODM ilizima, kwa sababu ukiangalia saa hii hata hawajielewi. Mara wanauzia UDA uoga, mara UDA inawashtua shtua. Sasa sisi hatutaki kujua, lakini ikifika 2027 ndio watu watajua kumbe ODM ilipotea. Kwa mtu yeyote mwenye atasimama kutumia ODM sijui atatoa wapi kura. Unajua watu walikuwa wanapatanga kura sababu baba alikuwa anasema tupatie mtu fulani kura. Sasa hii baba hayuko, so mjipange.